Kutokea jijini Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na ripoti hizi zinahusiana na kile ambacho kinaendelea kwa muda wa siku 3. Mitaa imefungwa hapa katika jiji la Arusha na watu wanachokifanya ni kushukuru Mungu kwa kumaliza mwaka 2024 salama, huku wakijiandaa kupokea mwaka 2025. Hii mitaa iliyofungwa unaelezwa kwamba hapa bia inauzwa kwa bei ya kiwanda, lakini kuku anauzwa kwa bei ya bandani, huku nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi inauzwa kwa bei ya buchani. Tuko na mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe, lakini pia na baadhi ya wageni kutoka nje ya nchi ambao wapo hapa kwa ajili ya kujionea maajabu haya ya kufunga mtaa kwa ajili tu ya kusherekea au kuwa na utayari wa kupokea mwaka 2025. Ana haya ya kuzungumza muda huu.
Mimi kwanza nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alimteua RC Paul Makonda kuja kwenye mkoa wa Arusha, kwa sababu angeweza akampeleka mkoa kama Songwe, Katavi na hamna kitu ungemfanya, sio? Kwa hiyo kwanza tumshukuru Rais, lakini pili Mheshimiwa Makonda amekuwa kiongozi wa mfano. Mimi nafikiri tangu amefika hapa na miezi 6 na kitu kidogo, Arusha imekuwa ni mji ambao una vibe ile vijana mnaita. Kuna matukio ya kila namna. Alianza na Land Rover Festival, akaja na ile food festival, nyama choma, watu walikula nyama choma bure. Kwa hiyo ni mwaka wa mafanikio. Sasa leo, kesho, kwanza jana, leo na kesho ni siku ambayo unategemea ukija, kama wewe ni mnywaji wa bia utakunywa bia kwa bei ya kiwandani. Kama wewe ni mtu wa kula nyama choma utakula nyama kwa bei ya buchani. Kwa hiyo kwa ujumla mimi niwakaribishe wananchi wote wa halmashauri yetu ya jiji la Arusha, wananchi wote wa halmashauri 7 za mkoa wa Arusha na Watanzania wote kwa ujumla kwamba kipindi hiki Tanzania iko katika jiji la Arusha, na niwaombe pamoja na shamra shamra zote hizi, tarehe 31 ikifika saa 6 kasoro sekunde kama 30 kuna ile countdown inahesabiwa. Fataki zitapigwa juu ya mnara wa saa na zitapigwa na zile ndege ndogo zinaitwa drones. Kwa hiyo sio tukio la kukosa, wananchi wote wajitokeze, mambo ni mazuri. Kuna michezo ya watoto hapa nyuma yangu kama unavyoona, lakini kuna zile chapati za Mr. Minja ambazo zinaenda mpaka Amerika, zitakuwa exported mpaka Amerika. Kwa hiyo kwa ujumla hali ni nzuri sana. Niwakaribishe wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha na kwingine kote, karibuni katika eneo hili la mnara wa saa. Niwakumbushe barabara kutoka TANESCO kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa, kuzunguka roundabout ya mkuu wa wilaya, kurudi chini mpaka barabara ya Sokoine, barabara hizo maeneo haya yamefungwa. Sasa wananchi wajitahidi kupaki magari yao mbali zaidi. Asanteni sana, niwatakie.
Wewe ni meya wa jiji la Arusha, umetembea
Miji mingi
miji tofauti tofauti. Ni mji gani ambao umewahi kuona unafanania sherehe za mwisho wa mwaka ambao uliwahi kuzitembelea ziko kama hizi?
na hichi kinachofanyika
Kwa sababu wewe ni meya na tunaamini umetembea sana.
Asante sana. Nimetembea mji wa Tokyo, nimetembea mji wa London, nimetembea mji wa New York. Miji yote hiyo mikubwa, jambo kama hili ni jambo la kawaida sana. Majuzi mkuu wa mkoa alikuwa anasema, ilikuwa Paris mwaka 2019. Anasema wakati mwaka unaamshwa, meya wa ule mji alitangaza kwamba walitengeneza zaidi ya euro milioni 26. Hizo ni hela katika thamani ya hela za Tanzania kama trilioni. Katika nini? Katika ule mkesha mmoja tu, kwa sababu watu zaidi ya milioni 20 walikuwa katika mji wa Paris. Sasa mimi leo hapa nategemea kama sio watu 500,000, sijui, nafikiri watu tutakuwa na watu nusu milioni. Kwa hiyo maana yake mzunguko wa uchumi katika mji wetu wa Arusha, kwamba pamoja na shamra shamra zote hizi, lakini tukumbuke Januari shule zinafunguliwa. Kwa hiyo enjoy responsibly. Hapa ada huwezi kumaliza, lakini ukienda kwingineko ndio ada itaisha.
Mheshimiwa Meya, mmejiandaje kwa wale walevi ambao watakufa na kuanguka hapa, kwa sababu bia ni 1500?
500
Anazo.
Jeshi la polisi liko kazini.
atakaelewa anasindikiza.
Wamesema ukilewa na hali ni mbaya, wewe wape address ya nyumbani kwako watakupeleka. Kwa hiyo jiachieni.
I'm Erwin from Holland, and I live here for 1 year in Arusha. I started a restaurant called The Dutch. We called a few days ago to stand here on the event, and we enjoy it a lot. Many people, happy people, and hopefully it's going to be very nice. Happy New Year. I want to tell Makonda that he's a good, very, very good person, and we try to get a lot of neighbor countries and All over the world to come to Arusha.
Yeah.
Haya, kwa jina naitwa Randall Stubbs, mimi ni mkurugenzi ya Cultural Arts Center kule Makumira. Na kwa leo nafurahi kwa mipango nimeona hapa leo kutembea tembea kidogo kwa mahema na vendors nyingi sana, na nafikiri ni mwanzo mzuri kufanya some kind of festival ya barabarani. Ni kama kawaida kwa mahali pengi nje ya Tanzania, lakini ni mara ya kwanza hapa Arusha nafikiri tumefanya. So napongeza kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kazi yake. Mimi nafikiri kama Rais Samia ana encourage vitu kama hivi ni nzuri sana kwa nchi ya Tanzania na kwa sisi sote wa Tanzania na sisi toka nje ya Tanzania pia tunaweza kufurahisha.
Kumbuka kwamba leo ni siku ya tarehe 30. Je, 31, tarehe 1, tarehe 2, itakuwaje hapa? Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.